Kutoka HQ za PMTV mpaka Magomeni, na hapa nimekuja kuzungumza na Ricardo Momo. Muda mrefu bana hatujapiga naye story, na tumefika hapa mimi Latifa Nafi pamoja na Amani Ndimbo tukapate kujua kuhusiana na za ndani kutoka kwa Ricardo Momo, lakini pia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa soka. Ricardo, habari?
Safi.
Uko sawa sawa?
Namshukuru Mungu.
Napanda mashallah.
Alhamdulillah zinapanda. Alafu sio maswali gani ya kitoto ya kuuliza maswali ya kupanda?
Labda kuna changamoto inaweza katokea, binadamu.
Changamoto itokee wapi? Itokee wapi changamoto? Namshukuru Mungu mimi nafunga toka na miaka 7 nafunga mpaka leo. Kwa mimi unapouliza mimi unatakiwa usiniambie ninapanda au usiniulize chungu cha ngapi. Wewe niambie Ramadhani Mubarak.
Ala, basi Ramadhani Mubarak.
Same to you. Mimi najibu kwa kizungu same to you.
Bana, huko kwenye mpira leo pameamka kumewaka kweli kweli, na jambo kubwa ni kuhusiana na CAF kuivua ubingwa Senegal na kuipa timu ya taifa ya Morocco mara baada ya kanuni zile kuangalia mchezo mambo yalivyotokea, ubingwa anapewa Morocco. Ili baada ya kuliona nini ambalo uliliwazia?
Upumbavu tu. Unajua mpira una sheria zake. Mara nyingi mpira unaepukaga sana na matokeo yani matokeo ya nje ya mchezo. Yaani mpira hukumu yake kwamba kinachotokea pale ndio kiishe pale pale. Ila zipo zile ban za kama labda mfano sui mwamuzi kafungiwa, labda kupigwa fine ambapo kama alivyofanya mwanzo kwa Senegal, alipiga fine kwa Senegal, walimfungia kocha wao sijui vitu kama hivyo. Lakini unapobadilisha sasa matokeo ukasema kwamba matokeo yamekuwa fulani kawa bingwa kutokana na sheria fulani namba fulani, manake mpira wako yani umewaramisha mpira, umefanya kuwa kipumbavu mpira, sababu watu wamecheza dakika 120 na Morocco waliridhia na walikubali kucheza na Senegal, nayo licha ya kugoma Senegal wakarudi wakaelewana na mpira wakafanyaje, wakapigwa na goli limefungwa dakika 120, yani kwenye extra time, sio kwenye dakika zile ambazo walizogomea mchezo. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo mpya kabisa. Sikuona haja ya kumbadilisha bingwa kwa kupewa mtu mwingine bingwa ambaye hata mwenyewe nafikiri kapata surprise yani. Yani ubingwa ambao hauna mantiki, hauna maana. Matokeo yangebaki vile vile tu, isipokuwa labda wangetumia sheria kali ambayo mwingine asije kufanya makosa kama aliyofanya labda Senegal au wangefanya sheria kali tu, sio kubadilisha matokeo. Inakuwa leti maana, unauharamisha mpira. Na nimekuwa tukio la ajabu zaidi, dunia nzima nashangaa kwa sababu haijai kutokea. Sijui labda itokee, lakini sijai kuona kwamba mtu kashakuwa bingwa baadaye ukanyang'anywa ubingwa. Aisee. Kwenye Premier League Manchester City alikuwa na kesi ambayo kesi yake kama ingebainiwa ile kesi yake, kama angeshindwa ile kesi yake, ilitakiwa anyang'anywe ubingwa wa miaka 4, ambayo ndani yake kwenye miaka 4 hiyo Liverpool ingekuwa bingwa mara 3 mfululizo. Ushafahamu vizuri, angehesabika bingwa Liverpool mara 3, afu ndani yake kuna The Gunners naye angechukua ubingwa wake naye katika hiyo miaka 4. The Gunners naye angebeba ubingwa wake wa mezani. Lakini wazungu walivyo wanaleta jambo wanalielezea ili kutishia kwa wengine kama watakuwa na makosa kama yale au wayakimbie makosa kama yale. Lakini mwisho wa siku ile jambo linakuwa haliwi, lazima either ya kwamba atafanikiwa Manchester City ili matokeo ya mpira ya uwanjani yabaki vile vile. Shema mzuri, huwezi kubadilisha matokeo ya uwanjani ukaleta kwenye meza, unakuwa ni kuharamisha mpira na kuharibu mpira na kufanya mpira uwe wa ajabu kabisa. Okay, mfano aliyebeti Senegal kuwa bingwa Skala, si ndio? Kwa sasa maana yake sasa ile mikeka vipi? Kwa hiyo naye Mwindi kapata hasara hapa. Ndio hivyo.
Na wenyewe Waarabu hawataki kuelewa, wanashangilia vibaya mno tangu taarifa tu ilivyotokea.
Waarabu anya aibu sasa, ubingwa gani huo?
Naona clip zile mitandaoni.
Ni aibu. Wote tumeona, dunia nzima imeona ndani ya dakika 120. Tumeona dunia nzima. Mimi nafikiri ingekuwa kama walitaka kwa hivi kile walichokipanga, sijui kama ile Diaz yenyewe anasema alipanga, sijui kama alipiga makusudi au ndo kakosa, sio kwa makusudi alidhamiria kama alidhamiria kukosa ama ndo alipiga afunge lakini kipa kadaka, watajua wenyewe. Pale pale ndo itakiwa wafanye maamuzi yao waliofanya jana, kwamba Senegal rudini, piga penalty, Diaz funga pale pale. Kama walikubaliana kwamba njoeni tuulinde mpira, si ndio? Njoeni Diaz atapiga kati, kipa adaki, basi itakiwa matokeo yabaki hivi hivi kama walikubaliana hivyo. Lakini sasa Kwa matokeo haya inanionyesha kwamba hawakukubaliana, kumbe hayakuwa makubaliano ya Diaz kupiga vile. Diaz tulikuwa kakosa, kipa kadaka kwa uwezo wake, sio kama ni mpango bado. Kwa matokeo haya ingekuwa ni mpango, sidhani kwamba matokeo wangeyatoa CAF. Inaonekana kwa sio mpango, ni Diaz kakosa, sio kwa bahati mbaya, kakosa kama unavyokosa mchezaji mwingine katika mpira kawaida. Lakini kama ilikuwa ni mpango Diaz akose, maana yake walitaka wafunikie kombe mwana haramu apite, na kweli wakafunika kombe mwana haramu kapita. Ndani ya dakika 90 mpira ukafanyaje, ukamalizika. Tumekwenda extra time, ndio goli limefungwa ile extra time, maana ni dakika zingine kabisa za nyongeza ambazo kila mtu zimemfavor, yani dakika ambazo hazikuwa na lawama kwa mtu yote, kila mtu zimemfavor, na hata mwamuzi ukimwangalia alikuwa fair kwa dakika zile za 120. Sawa mzuri. Sasa sidhani kama kuna haja ya kubadilisha ile matokeo. Ilitakiwa baki vile vile na ushindi bingwa yule yule. Sasa kwa next time sasa ndio weke kanuni kali na sheria kali ambazo mtu akifanya mambo kama yale sasa anakutana na kitu ambacho kifungo kizito ambacho baadaye hatarudia mwingine.
Sawa, nimeona pia baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba sasa mara baada ya Morocco kupewa huo ubingwa wanakuja na ile kauli ya bodi ya ligi kwamba mwamuzi kukataa bao la halali kwenye dabi ya Kariakoo. Pengine kumbe mambo yanaweza yakawezekana labda wakipeleka malalamiko yakatokea kama haya ya Morocco.
Kupeleka malalamiko sasa yategemea na kanuni zenu wakati huo. Kila mashindano yana kanuni zake. Kuna sheria. Kuna sheria 17, alafu kuna kanuni. Kanuni kila mtu anaweza kupanga kanuni yake. Sheria 17 hazibadiliki. Ila kanuni sasa, kanuni inategemea kwenye mashindano yenu. Mfano kama sasa hivi kwenye World Cup wameweka kanuni, FIFA imeweka kanuni kwamba mtu akifanywa substitute anatumia sekunde 10 tu, asizidishe hapo. Maana akizidisha hapo kuna kama na njano basi aweza akapewa adabu nyekundu kwa mamake. Umeona, hiyo ni kanuni, sio sheria. Na hiyo kanuni sasa wao wanaileta kwenye World Cup. Au si FIFA wanaionyesha kwenye World Cup. Sasa mkipenda sasa, mfano sasa yakisha mashindano, mkipenda sasa, mfano ligi ya Uingereza ikipenda, sio Italy ikipenda, nao wanaweza wakaitumia hiyo kanuni. Kama ulivyoiona VAR ilianzishwa na FIFA, si ndio? Kwenye World Cup Russia, FIFA ilianzisha VAR. Alafu baada hapo kwenye hizi ligi zingine nao wakaangalia, wakafuata Italy, wakafuata Spain, walipenda kufanyaje? Inakuwa sio lazima ukipenda kutumia VAR, sababu hii inakuwa ni sio sheria, ni kanuni tu. Kwa hiyo wakaamua bana, kanuni yangu naweza nikaitumia ama nisitumie. Kwa hiyo inaweza sisi tuangalie sasa kwenye kanuni yetu, je, ipo kipengele kwamba refa anapokataa goli la halali akasema offside, inaruhusiwa kupewa hilo goli likarudishwa? Kama hakuna, basi itabaki tu kwenye maamuzi ya kufungiwa refa basi, au kupigwa faini refa basi, shughuli imeisha. Ushafahamu vizuri? Na kama ipo kweli, wengi pia watadai haki zao, pengine mpaka wao Simba wenyewe pia wanaweza wakadaiwa haki. Kuna penalty wanaweza kadai Singida, kuna offside ya Yanga wanaweza kadai pale kwa Simba. Hadi kila mtu atadai haki yake juu yake namna hiyo. Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo sidhani kama ipo hiyo kanuni. Kwa hiyo watu wasijisumbue, wasifananishe, mdegeo usifananishe kifo na usingizi bwana. Inakuwa hata viendani. Hii tukio lingine kabisa. Kwenye mashindano mengine kabisa. Kwa na kanuni zao zingine kabisa. Ndio, na ndio maana hata ukiangalia pale umetoa vipengele kabisa vya kanuni kabisa vya kuamua kwamba kwa nini kawa bingwa Morocco. Walivyoelezea kabisa. Ushafahamu mzuri ambavyo ni kwenye kanuni ya mashindano yao hicho kipengele kipo, na ndio maana wamefanya maamuzi yao. Na hajaingiliwa na mtu wote kwa sababu ni kanuni ya mashindano yao. Nielewe vizuri. Hiyo ni kanuni, hajavunja sheria 17. Hizo hazibadilishwi hizo sheria 17. Sheria 17 moja wapo ni timu kuwa wachezaji 22 kiwanjani. Wachezaji 22, maana 11 11. Sasa wewe usitotee tena ukasema mimi nitaweka 25. Hiyo sasa umevunja sheria. Hiyo hata kanuni haingii humo. Kanuni kuna vipengele, mfano nakupa mfano kama labda kuna ligi nyingine wanasema mtu akipewa kadi tatu acheze mechi inayofuata. Nyingine nakwambia mtu akipewa kadi mbili acheze mechi inayofuata. Wengine watakwambia labda straight red card labda unakosa mechi tatu. Kanuni hiyo. Wengine watakwambia labda straight red card utakosa mechi moja. Mfano kama Uingereza ukipewa kadi nyekundu mfano mechi ya ligi labda ya Premier League, kama kuna kombe la FA mbele ukakosa FA umehesabiwa tayari umekosa mchezo. Yaani kadi nyekundu ya Premier League inajumlisha na FA mpaka Carabao.
Umefahamu vizuri, wanajumuisha kwenye mashindano yote yani ya ndani ya Uingereza. Lakini kadi nyekundu ya Italy inajumuisha zingine kwenye ligi ya Italy tu, yani mechi ya Serie A tu peke yake. Haingiliani na Coppa di Italy, haingiliani. Umeona mfano sheria, kwa kila sehemu ina kanuni yake. Yaani na kanuni hizo ni kanuni, sio hizo ni kanuni.
Na uzuri wenyewe wenye timu ndio wanahusikaga kuzi.
Mfano kama Uingereza, mchezaji akitolewa kwa mkopo. Mfano labda Salah kaenda kwa mkopo Chelsea. Kanuni haimruhusu Salah anapokutana na Chelsea na Liverpool kucheza. Kanuni hiyo iko hivyo. Ila Italy inaruhusu anacheza. Bongo huku umeiweka kwa makubaliano. Wa hivyo hiyo ni kanuni mamangu. Kwa hiyo watu watakao leo kuna kanuni na kuna sheria. Kwa pia kuna kanuni za mashindano pia. Hizo mashindano yetu mkaamua tu kanuni zake, mkazitunga kanuni zake tu. Za mashindano tu. Yakaisha mashindano kanuni zikafia pale pale, shughuli imeisha. Ndio maana kwenye ligi yetu ya NBC kila mwaka wanatunga nini? Kanuni. Kwa sababu kanuni jambo ambalo sio la kukaa muda mrefu, ni la kila wakati natakiwa mli-update kutokana na makosa mlioangalia msimu uliopita. Yes.
Ricardo, ni kweli kwa upande wako ukikitazama kikosi cha klabu ya Yanga kimeshuka kwenye ubora wake ambao pengine ilikionyesha kwenye mechi za huko nyuma ama msimu uliopita, kama ambavyo watu wengine wakisema kwamba timu ya Yanga imeshuka kiwango, wachezaji hawaeleweki, kocha naye kama mfumo pia umebadilika hivi.
Cha kwanza watu watakiwa wafahamu kitu kimoja. Hakuna timu duniani, hii kauli yangu narudia sana hii. Hakuna ya timu duniani. Hata ukisikia Bayern ikachukua ubingwa mara 11 huko Ujerumani, basi sangine ubingwa aliochukua kwa performance bora sasa kama misimu mitatu ama minne, ama katika miaka 11 hiyo unaweza ukaigawanya sangine misimu ambayo haikufuatana, ikawa sangine msimu huu haikuwa na performance bora, misimu mingine kutokana na uzembe wa wapinzani ambao anaofukuzana nao. Ushafahamu mzuri. Kwa Yanga alikuwa na performance bora toka 2021. Chukua ligi katika ashachukua ligi mpaka bila kufungwa hapa Yanga. Alishaka mechi 49 bila, ushafahamu mzuri, ya kupoteza. Nafikiri hata msimu huu pia, kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu kuna rekodi pia nafikiri akaifikia rekodi yake ya miaka mpaka sasa hivi. Ushafahamu mzuri. Maana yake nini? Sio kila msimu timu inaweza ikawa bingwa kwa performance ile ile. Ila kuna wakati mtu anatakiwa, anasema anatakiwa, yani timu inatakiwa nini, anasema ifanyaje ili yani ifanyaje idominate ubingwa wake, sio performance yake. Unashafahamu mzuri?
Ubingwa sio performer.
Yani kuna wakati timu itadominate tu ubingwa. Ukisikia mtu kachukua ubingwa mara 5 mfululizo, sasa zile 5 hizo 3 ndo kachukua kwa performance bora, 2 ni uzembe wa wengine labda. Si umefahamu vizuri? Mfano kama ubingwa mwaka jana wa Yanga aliochukua ni kutokana na ubovu tu aliokuwa nao Simba Sports Club. Ubingwa mwaka jana Yanga aliochukua. Hiyo ya Yanga ambayo inaonekana ina performance bora mwaka jana. Ndio timu ndio imefungwa mechi ngapi? Ilifungwa mechi mbili mfululizo. Ilifungwa na wale wale Tabora, ikafungwa na Azam. Si ndio? Lakini Yanga hii ambayo mpaka sasa hivi watu wanasema ambayo performance ambayo haieleweki mpaka sasa hivi hajapoteza hata mchezo hata mmoja. Si ndio maana yake?
Na ndio hilo swali pia ambalo mashabiki wa Yanga wanaweza kama Bobo, mbona hatufungi?
Maana yake ni nini? Maana yake iko hivi. Watu wanatakiwa wafahamu kwenye mpira ulivyo. Usifikiri kila siku wewe utakuwa mbora tu, kwa sababu kila unapokuwa bora unafanya nao wenzio wazidi kujitafakari na kuangalia wapi nao wanapokutana na wewe wakukamatie wapi ili waweze nao kupata matokeo mazuri dhidi yako wewe. Ushafahamu vizuri? Kwa kila unapozidi kuwa bora ndio unapokaribia kuporomoka zaidi, kwa sababu watu wanakuwa makini na wewe, kwa sababu usiwashajua huyu kwamba bwana TRA na Yanga. Yanga wanajua ukizubaa atakupiga goli 6. Kwa umakini unakuwa hali ya juu. Kwa sasa watu wanakuwa sasa kuna ile season plan, kuna game plan. Kwa watu wanakuwa na game plan na wewe. Nafikiri umeona Prison wanavyocheza na Yanga. Umeona game plan yao eh? Lakini kwenye msimu huu nani Prison wana msimu mzuri? Ila kwenye game na Yanga ulionaje? Hii inaitwa game plan. Na hiyo game plan ni timu yoyote ambayo ikishajua hii ni timu bora, hii ni timu kali, Lazima mpinzani awe na game plan. Mwanzo atakuja tu sababu unakuwa Yanga bwana, Yanga tu. Baadaye unaona watu wako serious. Kwa watu wanakuwa na game plan. Sasa hapo Yanga anatakiwa wajue kwamba tayari ubora wao ushawaonesha wapinzani kwamba nyinyi ni timu bora. Sasa kichobaki sasa hapo Yanga ni ku maintain ubora wao, kuhakikisha nao sasa wanafanya kilicho bora zaidi, sio kubaki katika ubora ule ule. Kwa sababu ukibaki pale pale watu tayari washajua kwamba huyu uzuri wake sangine kaba Pacome, kaba fulani, kaba fulani. Sasa unatakiwa ujiboreshe zaidi, uwe bora zaidi, uone mwalimu mwenye mbinu zaidi, naye wa kuwasoma wapinzani zaidi kwamba sisi ni bora, hawa atakuja atafanya hivi, kwa akija kufanya hivi sisi tunatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi, tuweze kufanyaje kupata matokeo. Ushafahamu vizuri?
Na vipo hivyo ndani ya klabu ya Young Africans kwa hivi sasa.
Sasa hicho ndio kinachokosekana kwa Yanga, kwa sababu moja ya ubora wa Yanga ilikuwa ni Yanga kuongoza ligi kwake. Alikuwa ukiachana na wadogo wadogo, hata wanemfuata hawa wa top 4 hao, yeye alikuwa anapiga wote. Yaani saizi Yanga tunahesabia pointi 8 anaongoza ligi, 8 7 huko, kwa sababu anapokutana na top 4 anapiga wote. Hata msimu uliopita angalia, ubingwa uliamuliwa na dhidi ya Simba. Sasa shumu msimu huu, mfano msimu huu hapa jinsi Yanga nilivyoiona hii, nimeangalia mechi mbili mpaka sasa hivi dhidi ya Simba, zote kwa umeangalia vizuri, licha Yanga akapata point, lakini unaona kabisa Simba alikuwa na wakati mzuri kwenye ngao ile. Kwa hiyo angalia kwenye ngao ile, man of the match hiyo Diarra pia kwenye ngao ile. Simba alikosa nafasi za wazi 6 kwenye ngao ile. Wewe ushangae mpaka Azizi Andambwile anapongezwa namba 6 huyo anapongezwa, sio kwa kusambaza mipira vizuri, kwa kwenda sana juu, kwa kukava sana mipira ya wapinzani. Maana timu ilikuwa na hali ngumu kiasi gani. Ayaacha hapo, angalia mechi ya Zanzibar, nafikiri uliona man of the match Diarra tena. Acha hapo na Azam umeona nafikiri juzi kwamba Yanga inapata wakati mgumu zaidi inapokutana na mpinzani mgumu kwenye msimu huu. Wakati Yanga ilikuwa haipo namna hiyo. Yaani Yanga ilikuwa ni bora icheze na mpinzani mwepesi iweze kupata wakati mgumu, sio mpinzani mgumu. Na Yanga mechi zote ngumu za mwaka huu, yani kila mtu ambaye anayekwenda ligi kusema nakwenda kumpa game Yanga, basi angalia mwisho wa siku. Kuna yani mwisho wa siku kama sio tena goli la Ndondokela jioni dakika 90 ama pacha. Ila tukufungwa tu bado, kwa maana kuna uimara naye kauimarisha wa kiulinzi. Ndio pia kufungwa na kuwa ni mtihani. Lakini Yanga tunaijua sisi ni Yanga ile ambayo ukisikia Yanga na Azam unasema tu sio atapigwa ngapi huyo Azam. Yanga na Simba unajua tena sio Yanga sio Simba atapigwa ngapi. Yaani una pressure na lakini sasa hivi hata wenyewe wakisikia Yanga na fulani roho zipo mkononi. Maana kuna kitu kimemiss. Na si kingine, mimi naona zaidi katika benchi la ufundi tu. Na benchi la ufundi
Upande wa Pedro kwamba mbinu sasa zimefeli, zimefikia ukomo.
zimefeli. Unajua mimi unaponiambia quality player, mimi nakataa. Yanga chaji wapo. Huwezi kucompare na timu yote hapa Tanzania. Yanga wachezaji wazuri mbona wapo tu. Namna kuwapanga wachezaji wazuri. Namna ya mfano Yanga kule ukienda tu kwa bato tu Shabalala na Boka, unaona kule Uboko na Mwanaji. Shabalala na Mwonaji. Ukija huku fullback mbili, kuna Kiba na Shomari, kuna Isla, kuna Yao Kouassi kashapona. Ukija pale ndani, yaani wana option nyingi sana. Isipokuwa ni mwalimu mwenyewe tu aina yake ya utumiaji kikosi chake anapokwenda kwenye mechi kubwa anafanya anapanga mbinu zake zinakuwa zinaibana Yanga. Mfano yeye anataka big match, Yanga ina block, yani hiyo block kwa pinzani katikati. Sawa, ina block vizuri. Lakini sasa unapokamata mpira Yanga kuna kupeleka mashambulizi. Hapo ndipo kwa mtihani. Kwa sababu wanakuwa pembeni huko hakuna watu. Basi aidha basi huwa na mafubeki ambao ni wazuri. Mafubeki wao ambao wao wanawapanga Iza pamoja na Mohamed Hussein. Mohamed Hussein si fubeki ambaye anaweza kwenda mpaka mwisho wa kibendera kwa mpinzani na akapiga cross afu akarudi huko. Sasa hivi Mohamed Hussein kama mwangalia yeye amekuwa ni mtu ambaye anakimbia sana aibu. Yaani yeye amekuwa ni mtu ambaye anakwenda mpaka katikati ya kiwanja anarudi kwenye eneo lake kukava zaidi. Kwa hiyo amekuwa sasa hivi yani amejifanya kwamba
Ndio anakwepa hivi.
sasa mtu anaangalia kama nikienda kabisa sitakuwa balaa.
Pavuje, ana bora mimi ni zangu, yani anakwenda kwa ujanja. Shauri, yani sio mtu ambaye yani lazima atapeleka mashambulizi. Kwa mfumo kama ule ambao unataka mwalimu wa big match kuwa na viungo wengi ndani, maana yake atakiwa na mafullback ambao muda wote wanatuma salamu. Yaani hana uoga kwenda juu. Iza mwangalia akishapanda Izla. Usimwona Izla Patrick. Ipanda yake tu yenyewe inakupa mashaka. Yaani hujui kwamba atapatia ama atakosea. Yaani hujui, yani unaona jamani kapatia. Hebu cross Shauri, lakini yupo Yao Kouassi ambaye ana uwezo wa kupiga cross, ana uwezo wa kupiga chenga, kuingia ndani, yani anakupa kila kitu. Yupo Boka. Kwa hiyo wana option nyingi tu, isipokuwa mwalimu mwenyewe tu. Naye sio muoga yeye. Lakini nafikiri kuna game unaweza kama mtu kama unakwenda na Boka, unakwenda na Yao Kouassi. Alafu unatia viungo wako ndani. Hao ndio wanakuwa kama mawinga wako. Mbona muda wote unatuma salamu tu? Tena kama kwa mfumo kama ule wa kumeza niliu. Makiwa ndio mfumo wa kumeza ki alafu unashika manati. Kwamba mtu anakuja mpinzani, baada ya hapo unamfiatulia manati. Lazima uwe na pembeni muwe na watu ambao wenye uwezo mkubwa. Kama sio mawinga basi una mafullback ambao muda wote yani kwenda kwa mpinzani ni jambo la kawaida kwao. Lakini ukiona mafullback ambao wao akili yao kubwa ipo kwenye kuzuia zaidi, ndio Yanga inaposhika, inaposhambuliwa, inapopata mpira Yanga, unaona unapata wakati mgumu kutoka kwenda, kwa sababu timu yote ipo ndani pale. Sasa nani pembeni yupo huku? Ndio kachukua mpira Max akitazama hivi, Iza yupo huku, anaona sitaki dagaa mimi. Kwa options nyingi zinakosekana. Ndio maana Yanga ukiangalia sasa hivi mechi kubwa wanatumia muda mwingi kujizuia, alafu wanatumia muda mchache sana kwenda kupeleka mashambulizi. Sio yale ndio unakuta wapinzani wanacheza na Yanga sasa hivi. Yaani hawaina makosa mengi. Kwa mfano simanga mechi na Simba ile. Ushasikia labda kalaumiwa beki ama kiungo wote kakosea. Kwa sababu yani hawakufanyi Yanga ukosee muda, yani ukosee mara kwa mara. Kwa sababu wanatumia muda mwingi kujizuia kuliko kufanyaje? Kukuatake. Yani itokee shambulizi katika wewe kama juzi ndani ya dakika 90 shoot on target hakuna. Maana kama ni timu ambayo inachukua muda mwingi. Na sababu gani? Kwa sababu mwalimu anapanga, yeye anataka kupanga viungo wengi ndani. Ndio maana ukiangalia list yake Depu na nani Dube siku ile. Dube ndio ambaye anafungua kama winga aende pembeni ili akaombe mpira pembeni. Lakini wabaki wote hapa. Nzengeli ana asili ya kiungo. Okelo ana asili ya kiungo. Sui nani Mudathiri kiungo. Ukija nani wote viungo. Kwa hiyo wide maana tunategemea nani? Mafullback. Utafanyaje? Haya, mwangalie akipanda Isla. Uone kabisa kwamba labda unajua kuna mtu akipanda mwenyewe anatetemeka, oh bwana mzuieni huyo. Yaani akutisha kipanda. Lakini yupo Yao Kouassi. Mfano huku kwa Shabalala ni watu ambao walikuwa anijua Shabalala na nani na huyo nani Boka hawakupishana. Ukasema kwamba tu ukaamua uende na mtu mmoja mechi 10 uende na mtu mmoja tu. Hakupishana. Uwezo wao ni kama yani uwezo wao ni upo, yani unabashia tena kila mtu ana jambo lake ambalo special anaweza akakuofa kwenye mechi. Yao Kouassi. Ukasema eti Yao Kouassi eti kama mpaka leo hii ukamsubirisha tu umng'ang'anie mtu mmoja huyo. Kwa hiyo kuna hivyo mwalimu mipango ne hana. Mimi hata mimi ukinipa ile Yanga sasa hivi unipe ile Yanga, unipe ile Yanga, mimi sasa hivi unipe tu. Timu yangu ninayo ya kuipanga vizuri tu.
Ricardo, wewe kocha wa Yanga.
Nakwambia mimi timu sinaipanga hapa, mimi nataka kujenga sasa hivi. Shabalala na Boka watabadilishana, inategemea na mechi na mechi na mechi.
Wewe bana usifanye masiara kwa kocha.
Nakwambia huku Yao Kouassi Shabana yuko vizuri, atakula full back yake, atakavya momo. Yaani atakavya momo. Kuna dada yake anataka ujinga. Hapa ndani nampa nani sababu kaumia nani nani ule kaumia Jobu Mwamnyeto anacheza nani anazima na nani? Na huyu nani anazima
Afu tuone.
na Baka. 6 unampa nani Liu? 6 unampa nani Dumayo? Nani? Nani yeye? Unampa nani huyu? Duke. Duke. Sasa Duke anaweza kidogo kuchanja yani. Sababu nataka mtu mchanjaji pale. 6 unampa Duke. Chini nani yake pale nampa Mudathiri. Nataka mapafu kidogo. Afu mimi shilingi 10 nampa Okelo, ndo nampa juu pale Kaelo Okelo asema shilingi 10. Au winga nampa Okelo double naika pale Depu na Dube. Dube na uwezo wa kucheza na Liu. Winga Pacome.
Ukiwa kocha ubingwa asubuhi.
Ambao mimi asubuhi timu ya mtoto napiga. Hao wawili hawa anaweka hivi nini? Au huyu Duke na Mudathiri wanakuwa double pivot na hivyo wawili.
Afu juu yao namweka Dube pale. Striker Depo. Winga Okelo, winga Naniliu, Pacome Zouzoua. Fullback ya Kwasi, fullback huku kati ya Boka na Shabalala watakuwa naangalia game gani, yani game gani watakuwa wanabadilishana. Boka na Shabalala. Kipa Diarra huko. Timu sipo japo, mwalimu tu mpango tu ana.
Kwa kwamba ukikaa unaona kabisa gap langu lipo bwana.
Timu bora ipo, mimi sina kwambia hii timu ipo Yanga, mwalimu tu anataka ufundi mwingi, afu ufundi yenyewe hana. Timu ya Yanga ipo vizuri tu inapangika. Tena na sabu unapata au mdengezo wakaamua tu kampanga namba 8 Zingeli, namba 6 kampanga Neliu. Tena mpaka sabu unapata. Amdengezo akaamua tu ukamweka benchi Okelo akaanza ni winga Zingeli, winga Pacome. Amdengezo akaamua tu shilingi 10 kampanga Zingeli, Dube akakaa nje. Yaani mbona timu ipo?
Kwa kuangalia sasa na namna ambavyo Simba mambo yanakwenda, ubingwa upo kweli?
Nani?
Yanga.
Asa kwa hapa ndani hamna ugumu wote. Hapa ndani hapa hamna ugumu wote. Kwa Simba na Yanga. Wewe Yanga ndio ya kibakuli. Miaka 4 Simba si bingwa. Yanga nafasi ya pili. Miaka 4 na Yanga bakuli hiyo. Ndio unajua hapa sio pagumu hapa ndani. Shaba mzuri Simba huyo hapo, Simba mbovu, Simba mbovu. Katolewa msimu uliopita ndio katolewa na Azam nafasi ya pili. Tena kwa magoli sijui pointi sawa. Si umeona vizuri? Kwa hiyo kwa ubingwa ndani inawezekana.
Hivyo hivyo kwa kuchechemea chechemea mabao.
Yani inawezekana ubingwa ndani. Si mipango tu. Basi hivi una ufundi mwingi ubingwa ndani? Hauna hata ufundi mwingi. Hauna kabisa ufundi mwingi. Mipango tu.
Tumalize na za ndani. Leo mna za ndani.
Kwa sababu Simba na Yanga ukiwa yani kwa nini mipango? Simba na Yanga ndio timu ambazo ukiziangalia mechi ya kusare wao wanashinda. Simba na Yanga.
Wakiamua.
Mechi ya kushinda wanashinda kweli. Na mechi ya kufungwa wao wanasare. Sio umeelewa vizuri? Hiyo hapo uweke sawa. Hao ndio Simba na Yanga. Yaani mechi unajua kusema hii mechi bana hii sare hii. Simba na Yanga basi watashinda.
Sio kwamba uwezo. Simba na Yanga si uwezo, magiant wale.
Unaona kabisa hii mechi bana hii, hii mechi Simba anafungwa, Yanga anafungwa hii. Sare hiyo. Hii mechi Yanga anashinda na anashinda kweli. Sio mfahamu vizuri au Simba na anashinda kweli. Lakini Azam ndio kabisa, yani Azam sio hivi kaenda zake wapi? Kaenda zake Kigoma huko. Una mashaka nao juu Azam huko. Kigoma na Mashujaa. Sio shafahamu vizuri. Yaani una pressure nayo huko. Kwa sababu Azam ndio timu ambayo inacheza vile ambavyo ligi inavyotakikana kwamba sare sare, kufungwa kufungwa, kushinda kushinda. Ndio maana Azam ukisikia anaenda bana Azam bana, ukisikia ile Mwanza pagumu kwa Azam. Si Kigoma pagumu kwa Azam. Sio kwa Simba na Yanga.
Wao hawana sehemu ngumu.
Ana pagumu si kama hivyo unaona kabisa, yaani mfano unaona kabisa kama leo mechi ngumu. Watu wanaanza kuangalia mazingira kwa leo mechi ngumu. Kuna mwaka fulani hivi Simba nakumbuka alikuwa na Kagera Sugar sijui. Simba wachezaji wao wanaumwa, wale muhimu wote wanaumwa. Hii sheria inatakiwa lazima acheze. Akaona hapa haiwezekani hapa. Ndio haya nikwambia mechi ya kufungwa tu anasare. Hapa haiwezekani hapa. Ikapigwa simu moja tu, mechi ikaahirishwa saa 9 mechi imeisha. Kagera Sugar wamefika mpaka wanafika uwanjani, mechi imekuwa bango kubwa huko. Mechi imeahirishwa. Ndio nakwambia ni hao ndio timu ambayo ina uwezo wa kuamua kwamba hii mechi tunasare na akasare, tunafungwa, tunafungwa. Yaani wanakamua wao. Na hata kufungwa Simba na Yanga ni wenyewe kwa wenyewe. Au labda cheza na Azam at least. So kama msimu Simba kafungwa na nani? Kafungwa na Azam, si ndio? Na kadraw na nani? Na kadraw na Yanga na kadraw na nani mwingine? Na timu ilidraw nayo hapo. Dodoma. Yanga naye unamsubiri mpaka Azam naye ndio kadraw na Azam. Basi hizi zingine hizi ni majaliwa. Mfano kama Yanga na TRA hilo ni majaliwa. Yaani sio labda unatoka hapa kwamba leo kazi Yanga anayo na TRA. Haipo hivyo. Mpaka itokee pia pia bwana bila bila bwana. Ndio maana wanaanza kucheka. Mfano kama kwa mfano mzuri, mfano Uingereza ukienda huko. Wewe ukisikia Liverpool na Newcastle na leo kazi anayo Liverpool. Hata yule mbetiji mwenyewe sini kihanda, sini kimagoli, sini anashinda. Yaani unatetemeka mwenyewe. Lakini huku
Kwa sasa leo kama Azam nani TRA na Yanga unawekaje?
mpaka dakika 90 ndio unaweza, yaani ni maajabu ya dakika 90. Lakini unaweza Yanga anapata matokeo. Yaani hivyo ile ni maajabu sasa yatokee maajabu na dakika kama Simba ya Dodoma vile. Kwamba wewe Simba kasare. Yaani wewe unashtuka kwanza hiyo sio watu wa simu hivi naangalia matokeo. Hey, bila bila. Yaani umeshtuka. Kama ushategemea kama 1-0, 2-2. Sio nzuri, mtu kapigwa tatu zenyewe zinajiweza.
Na ni timu ambazo kwa nini zinakuwa ni hivyo? Kwa sababu ni timu ambazo kwenye timu zote hizi zina mashabiki na zina watu kwenye kila timu. Usishangae sangine kiongozi wa Mashujaa akawa sangine ndio mwanachama wa Simba ama wa Yanga, au sangine bosi wa Dodoma akawa mwanachama kindakindaki sangine wa Yanga. Si bosi, yani ndio tuko hivyo, yani ndio iko hivyo. Kila sehemu wana watu wao. Serikalini kuna Simba na Yanga, ukija hospitali madokta nao Simba na Yanga, manesi Simba na Yanga, mashuleni Simba na Yanga, walimu Simba na Yanga, mafundi gereji Simba na Yanga, kila sehemu ni Simba na Yanga, mpaka waandishi wa habari Simba na Yanga, waandishi wa habari.
Tumalize na za ndani au leo hakuna za ndani?
Hamna.
Za ndani hakuna.
Hakuna.
Mwanamichezo huyo ni Ricardo Momo. Tumepiga naye story hapa za kimichezo kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye ligi ya NBC, Simba na Yanga. Vipi kuhusiana na klabu ya Young Africans wakiambiwa kwamba hivi sasa ni kama kiwango kimeshuka hivi kulingana na matokeo ambayo wanayapata, lakini pia performance za wachezaji na mambo mengine kadhalika. Mimi ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Amani Ndimbo. Hii ni PMTV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.